Well, natumaini mambo yako yanakwenda poa kabisa. Karibu basi kwa wakati mwingine ndani ya siku nyingine kwenye YouTube channel yako pendwa kabisa. Right now niko na habari ya kusikitisha kidogo aisee. Kama we ni mtu mwenye huruma na imani na kama we ni mtu ambaye machozi yako yako karibu, basi hauwezi ukaimaliza kuangalia hii video bila ya machozi kukulengalenga ama kukutoka kabisa kutokana na kitu ambacho kinaonekana. Mi pia nimeangalia mpaka sikutamani kurudia. Unajua kuna vitu vingine unatamani kuvirudia na kuvirudia, ila hii video nilivyoiplay tu sikutamani hata kuimalizia. Kusema kweli, huyu mtoto analia kwa machungu. Anaonyesha ni jinsi gani alivyo na mapenzi makubwa kwa baba yake, lakini pia hata baba yake alivyokuwa na mapenzi makubwa sana kwa binti yake wa kwanza kabisa. Hapa namzungumzia Princess Latifa, Princess Tiffah, ambao tunafahamishwa kwamba kwa siku ya jana ama usiku wa kuamkia siku ya jana tarehe 15 walirudi kule South Africa na ndugu zao waliwasindikiza mpaka pale airport. Uncle Shamte alipata kututhibitishia hilo, nami pia nikakusogezea habari kukujuza kuhusiana na safari yao ya kurudi South Africa. Na watu wengi waliuliza mbona ni mapema, na ni kweli kabisa ni mapema. Hakuna aliyetarajia hawa watu kama wangeweza kurudi mapema hivyo, lakini na hakuna watu wengine walidhani labda wangeendelea kubaki, especially hao watoto walijua kwamba ndo tayari wameshafika kutokana na ile furaha ambayo ilikuwa inaonekana katika ile familia walivyokuwa huku Bongo tofauti na South Africa. Kwa hiyo kwa sasa hivi Zari na watoto wake wako South Africa, lakini tunaambiwa Tiffah ni kilio tu tangu afike kule, na hivi baba yake alimpromise kwamba atampigia kila muda, anamuuliza mama yake vipi, kila muda anaangalia simu ya mama yake, anaona kwamba hajapigiwa. Mama amejitahidi kumbembeleza mpaka inafikia kipindi anamwongopea. I say, najua kuna wazazi ambao huwa mnapitia hii pia, si jambo geni. Kuna wale wazazi kweli kabisa ambao utakuta binti ana mapenzi sana na baba yake, afu ikatokea baba amesafiri. Unajua ni jinsi gani ya kumtuliza mtoto wako ili asiweze kukusumbua kuhusu baba yake. Uongo kwa sana, na utakuwa una play part kubwa sana katika kumbembeleza ili awe sawa. Lakini kuna wale wengine ambao wamewazoea mama zao, alafu mama ikatokea amesafiri, kwa hiyo shida kubwa inabaki kwa watu wale wa karibu ambao wamebaki naye muda ule, kama ni baba yake, kama ni dada zake, kama ni ndugu zake wa karibu, katika kuhakikisha mtoto anakuwa sawa, kwa sababu watoto kuna vitu ambavyo anavimiss. Lakini kitu ambacho kimeonekana kwa Princess Tiffah ni kitu ambacho kweli kabisa kimeliza wengi. Hata nikikupitisha kwenye baadhi ya comment kwenye hii video ambazo ameziposti Mama Dangote. Issue nzima iko hivi, inaelekea Zari alirekodi hiyo video usiku wa jana walivyokuwa kule, walivyofika, yani ule muda wa kulala, na akamtumia Mama Dangote, anajaribu kuzungumza kwamba anajaribu kumwambia Mama Dangote kwamba mtoto yani amegoma kulala, kila muda anataka simu aiangalie kuona kwamba baba atapiga, anauliza mbona hawapigi. Unaona jinsi mambo yalivyo, na Mama Dangote ameiposti kihivyo kwa masikitiko makubwa, lakini watu wengi pia wameipokea kwa masikitiko, wengine mpaka wanakuambia jamani, nimeshindwa kuimaliza, machozi yananitoka kwa jinsi ilivyo, inasikitisha. Sasa huyo ni mtoto, sijajua bibi baada ya kuipata hiyo, sidhani kama Mama Dangote machozi na yeye aliacha kumtoka, na hisi yeye alianza kulia pale pale airport walivyoagana, lakini sijajua hali ya Diamond, sema yeye ni wa kiume atajikaza, lakini kusema kweli hii familia ilikuwa na furaha kwa muda mfupi huu ambao walikuwa hapa Bongo, na hata huko South Africa pia itakuwa ni ngumu sana kuzoea, kwa sababu kule wako watu wengine kabisa tofauti na huku, na huku lichangamka kwa sababu ndugu wengi, akiangalia huku yuko babu, akiangalia huku yuko bibi, kuna bibi Taraji, kuna Tahia, kuna nani. Kwa jinsi unaona jinsi mambo yalivyokuwa pale mjengoni, alafu sasa hivi watoto wamerudi katika hali ile ya upweke. Mama Dangote ameposti hiyo video ikionyesha Tiffah analia na mama yake akijaribu kumbembeleza. Mama Dangote akaweka vimoji vya kulia, naye akasikitika kuona mjukuu wake anapata shida sana, na hapa nahisi anajuta, anatamani hata arudi. Anatamani hata Tiffah arudi huko au yeye aende South Africa, ila hatujui kitu ambacho kimemrudisha Zari haraka, lakini pengine si haraka, huenda labda ni kwa namna moja ama nyingine imekuwa ni kitu ambacho kuna vitu ambavyo vimesababisha waweze kurudi kwa muda ule na kwa wakati ule. Huenda Zari mambo yake, lakini pia hata watoto pia labda walitakiwa kurudi shule na ndio maana wakaamua kurudi mapema. Sasa kwenye upande wa comment watu wengi sana Wamezungumza. Kuna huyu Aunty Ezekiel amecomment akasema maskini, yani naye amesikitika na amesikitishwa na kumuona Tiffah akiwa katika hali ya kulia, na ni kweli kabisa analia kwa hisia akitamani baba yake ampigie, mbona hapigi? Mama anamwambia atapiga, lakini anasema hapana, baba hataweza kupiga. Kwa hiyo mwenyewe kashajikatia tamaa kwa sababu amesubiri muda mrefu alafu haoni hata call ya baba yake. Huyu mwingine akasema so sad. Mwingine anasema girls and fathers are something else, lakini huyu anasema usual I don't comment that much but this made me cry, oh my G. Mwingine akasema nilijua hili litatokea, mtoto wa kike na baba sikwambie mtu. Mwingine akasema kidume kapumzika, hana shida, akacheka, anamzungumzia Nillan. Nillan hana shida yoyote kwa sababu tumeona hata hapa alivyokuwa Bongo. Ni muda mchache sana alikuwa yuko na baba yake. Yaani yeye hajali wala nini, kwa sababu ni mtoto ambaye kweli kabisa hajui mapenzi ya baba. Tunafahamu kwamba Nillan alitoka hapa bado ni mdogo sana, kwa hiyo hata baba yake hakumuenjoy kama alivyomuenjoy Princess Tiffah, wala hamuelewi vizuri kama anavyomuelewa Tiffah, na ndio maana haya yote yanatokea. Huyu mwingine akasema maskini anatia huruma Tiffah, upendo uliopitiliza kwa baba yake. Bibi fanya uende wewe, sasa akikuona atapata furaha tena. Mwingine akasema jamani, mama Tiffah please oana na baba Tiffah kwa ajili ya Tiffah, nimeumia sana jamani. Of course kuna familia nyingine watoto wanaumia kwa sababu hii, kwamba baba na mama hawako pamoja, alafu nakuta mtoto ana mapenzi zaidi na baba, alafu ndo hivyo mama utakuta ndo anakaa nao watoto au anaishi nao watoto, baba kumuona ni kwa manati. Kwa watoto huwa wanapata wakati mgumu sana katika kipindi hiki hapa, na ndio maana huyu anasema basi mama Tiffah oana na baba Tiffah kwa ajili ya huyu Tiffah, kwa sababu ataumia, na hivi ndo umempeleka kwa umri huu aliokuwa nao, umempeleka akajua mapenzi ya baba, baba yake ndo yule na vitu vingine kama hivyo. Naona kabisa kwamba umemwachia mzigo mzito na ni kidonda ambacho hakitopona kwa sasa hivi, otherwise baba yake afanye jitihada za kumpigia kila mara. Anyway, mwingine akasema da, Tiffah kaniliza. Mwingine akasema jamani, well, mwingine akasema mtoto wa nani huyo, sijajua kamaanisha nini. Huyo anasema kwamba yani hadi huruma, hadi mama mtu anataka kulia na yeye. Na ni kweli ukimsikiliza Zari anavyojaribu kumbembeleza mtoto wake, naye pia anaongea kama anataka kulia. Unajua kuna ile hali fulani ukimwona mwanao anapitia kitu fulani, naye kama mzazi, kama mama una get emotion, naye unakuwa yani da unaumia, kwa sababu unavyomwona mtoto anaumia vile analia kwa hisia, naye pia unaona kabisa kwamba inaumiza. Kwa hiyo Zari hata yeye pia alivyokuwa anajaribu kumbembeleza mtoto wake, ni mtu mzima tu, hana jinsi, ila alikuwa anaumizwa sana na kitendo cha Tiffah kulia namna ile, akihitaji apigiwe na baba yake, akihitaji amuone babake kwa muda ule ndio apate kulala. Mwingine akasema yani hadi huruma, hadi mama mtu anataka kulia na yeye. Huyu anasema basi huyu na Tom Kaka watasumbua kwa maana damu imekolea mwilini. Huyu anasema oh my G, she love his dad so much. Mwingine akacomment akasema oya, mtoto analia ukweli kabisa toka moyoni, haingii haigizi, yo fanya kitu arudi Tanzania. Sasa hapa sijui alikuwa anamwambia Diamond ama ni vipi, kwamba anasema mtoto analia kabisa kutoka moyoni wala haigizi, fanya kitu arudi Tanzania. Mwingine akasema mama mchukue ukae naye, I mean mama mchukue ukae naye awe karibu na baba yake, huyo mtoto inaonekana anampenda babake zaidi kuliko hata Zari, sema ni vile hawezi sema, pole ti. Mwingine akasema kwa nini wameondoka sasa jamani? Huyu akacomment akasema au jamani, she just made me cry. Huyu anasema the pain that kids go through when parents aren't living together is unbearable, I feel her. Huyu anasema yale maumivu ambayo yanapitia watoto kipindi ambapo wazazi hawako pamoja, ni kitu ambacho kinaumiza sana, ni vitu ambavyo havibebeki. Huyu mwingine akasema Papa's princess, she miss him already, I feel you princess. Mwingine akasema mwe Tiffah hadi huruma. Huyu akasema jamani hadi huruma. Mwingine akasema Diamond please call your Tiffah, she's so down, this is heartbreaking. Mwingine akasema Diamond we beg you please try to call your children before they sleep, she cried with a lot of pain. Mwingine akasema oh daddy's girl, ila Nillan popote kambi. Comment ni nyingi, lakini kila mmoja anazungumza kwa namna ambavyo hata yeye pia imemgusa hii video, ama kilio cha Tiffah pia kimewagusa, na ndio maana nao pia wanasema machozi yanawalengalenga au wengine wanalia kabisa. Huyu anasema whoever come between these two parents may they know no peace. Huyu anasema Anakumbuka upendo wa baba yake, anatokwa na stress. Huyu anasema Tiffah anampenda sana baba yake, yani huyu mtoto kwa Diamond hamwambii kitu, anampenda sana jamani, ila laaniwe aliyewatenga hawa watoto na baba yao. Chanzo ni Hamisa aliyetenganisha mimba na kutupa vijembe. So huyu anasema you already miss them. Huyu anasema maskini we, kinatia imani wallahi, pole Tiffah. I say comment nyingi, comment ni nyingi sana. Huyu anasema watoto wa kike na baba zao, mimi mpaka kesho niambii kitu kwa baba yangu na utu uzima huu, yani najionaga bado mdogo kwa baba yangu. Mwingine akasema maskini watoto kuishi mbali na wazazi inaumiza watoto. Mwingine akasema Madangote mwambie tu baba aende jamani, so sad wallahi. Oh, mwingine akasema imeniuma walai, Tiffah ameniliza, pole mam, utamuomba tena papa. Say comment nyingi siwezi kuzimaliza zote, lakini chote kilichokuwa kinaongelewa hapa kila mmoja anasikitika kwa upande wake kwamba huyu mtoto kweli kabisa ameshindwa kulala. Tiffah ameshindwa kulala usiku mpaka pale baba yake atakapompigia, na amejikatia tamaa kabisa, anasema baba hawezi kunipigia mimi. Mama yake anajaribu kumbembeleza mpaka anamwongopea kwamba basi lala, then kesho nitakupeleka kwa baba. Ndio mtoto kidogo akajaribu kutulia, lakini kwa hali ya kawaida unaona kabisa Zari atapata shida sana na huyu mtoto endapo Diamond hataonyesha ukaribu kwa kipindi hiki ambacho hawa watoto wamerudi kule South Africa. Mimi sijui kwako mtazamo wako ni upi? Je, umepitia machungu kama anayoyapitia Tiffah right now? Na wewe kama ni mzazi huwa unajua pale mtoto anapoumia, nawe mzazi huwa unakuwa kwenye hali gani? Lakini pia una lipi la kumshauri Diamond katika hali hii? Utadrop comment yako, mtazamo wako kuhusiana na hii issue. Lakini kwa habari nyingine nyingi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii, lakini pia usisahau kulike na kushare pia. Sina la ziada, nikutakia wakati mwema.